Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ulinzi wa amani unaofanywa na walinda amani walio kwenye kikosi cha kujibu mashambulizi cha Umoja wa Mataifa huko DR Congo waleta nuru kwa vijana na wafanyabiashara. Kulikoni? Na leo Ijumaa ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Tunakwenda visiwani Zanzibar nchini Tanzania kupata chimbuko na maana ya methali ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Karibu. Naam, ni Ijumaa ya Novemba 27 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, na siku yenyewe ni siku ya Ijumaa. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaohudumu kwenye kikosi cha kujibu mashambulizi FIB cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO huko jimboni Kivu Kaskazini wamekuwa nuru kubwa kwa wakazi wa eneo hilo, na sasa wanaona tofauti kubwa wakazi hao kuangazia zamani na sasa. Ni kwa vipi basi? Hiyo ni habari yetu ambayo tunamulika kwa kina siku ya leo Ijumaa, lakini kwanza tuanze na muktasari wa habari ukuleta kwako na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi yuko ziarani mjini Khartoum, Sudan, kuangazia hali ya wakimbizi wa Ethiopia ambao hadi sasa zaidi ya 43,000 wameingia mashariki mwa Sudan wakitokea jimbo la Tigray. Babar Baloch ni msemaji wa UNHCR, ambapo akizungumza na wanahabari mjini Geneva, Uswisi hii leo amesema ziara hiyo ya kutathmini operesheni za UNHCR na serikali kuhudumia wakimbizi inafanyika wakati
This morning,
Leo asubuhi ndege yenye tani 32 za vifaa vya misaada vya dharura vya UNHCR kutoka bohari yetu ya Dubai imetua Khartoum, na ndege nyingine inatarajiwa kuondoka Dubai Jumatatu ikiwa na tani 100 za nyongeza za vifaa vya misaada.
items.
Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP linasema njaa inazidi kuongezeka kusini mwa Madagascar kufuatia ukame uliokumba nchi hiyo kwa miaka mitatu mfululizo. Nusu ya wakazi wa eneo hilo wana njaa ya kupindukia na wanawake wanaripotiwa kulisha watoto wao matunda aina ya madungusi kakati. Familia pia zinalazimika kuuza mali zao ili ziweze kununua chakula, wakati huu ambapo WFP ilishaanza mwezi Septemba kuchukua hatua kukabili njaa nchini humo. Hata hivyo, shirika hilo linakabiliwa na ukata likisema linahitaji dola milioni 37.5 ili liweze kuendelea na operesheni zake kwa miezi 6 ijayo. Na wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa leo wamelaani kitendo cha mamlaka nchini Misri kuwakamata kiholela na kuwasweka rumande watetezi watatu wa haki za binadamu, ikiwa ni kulipiza kisasi kitendo chao cha kujadili masuala ya haki za binadamu na mabalozi wa kigeni nchini humo. Wataalam hao kupitia taarifa yao iliyotolewa leo Geneva, Uswisi na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa wamesema ni jambo linalochukiza kulipiza kisasi dhidi ya watetezi wa haki za binadamu kutoka shirika pekee la kiraia lililosalia nchini Misri kwa kitendo tu cha kutekeleza haki yao ya uhuru wa kujieleza. Chonde chonde tunasihi waachiliwe huru. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukrani sana Grace Kaneiya kwa muktasari huu wa habari. Na punde basi ni kujifunza lugha ya Kiswahili tukimulika chimbuko na maana ya methali ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, alikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, na unaweza ukapakua na kutumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na habari zetu siku ya leo, siku ya Ijumaa, tukiwa tuna habari kwa kina.
Namna kama ambavyo nimekujulisha, leo tunamulika ni kwa jinsi gani basi uwepo wa vikosi vya ulinzi wa amani vya Umoja wa Mataifa, hasa kile cha kujibu mashambulizi FIB cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu na kulinda amani huko DR Congo MONUSCO, umekuwa ni nuru kwa vijana na wafanyabiashara wa eneo la jimbo la Kivu Kaskazini. Shuhuda wetu huko si mwingine bali ni Luteni Isa Mwakalambo. Yeye ni afisa habari wa kikosi cha 7 cha Tanzania huko DR Congo, Tanzbat 7.
Baadhi ya vijana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameeleza umuhimu wa uwepo wa vikosi vya ulinzi wa amani vinavyohudumu hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimboni Kivu Kaskazini, na kusema kuwa imekuwa msaada mkubwa hasa katika suala la amani nchini humo. Vikosi hivyo ambavyo ni kutoka nchini Tanzania, Malawi na Afrika Kusini vinavyohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika kikosi maalum cha kujibu mashambulizi cha FIB vinavyofanya doria mbalimbali ili kuhakikishia raia usalama na mali zao na wao kuendelea na shughuli zao. Kufuatia utendaji kazi wa vikosi hivyo vya FIB, nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya vijana wafanyabiashara katika eneo la Mavivi nje kidogo ya makao makuu ya vikosi hivyo hapa mjini Beni, nao wakapaza sauti namna wanavyonufaika na uwepo wa FIB hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mimi kwa majina naitwa Deogracias Chirimwami Batumike, naishi Beni. Nasema asante kwa FIB ya MONUSCO hadi iliingia, tunaanza ona mafanikio kidogo, kwani tunaanza tembea mumungini bila tatizo. Tunaenda huko Wicha tunarudi bila probleme, hai pembeni pembeni huko porini ndio shida iko. Me tangia FIB ya MONUSCO iliingia, tunaona mafanikio itakuwa. Tezi sema baendelee kuchunga vile biko naendelea kutuchunga ili tuone kama siku na ingine na shia tutapata amani. Ndio maana nasema MONUSCO isaidiane na FARDC, tuangalie na pori tunataka tuingie, me tunawoga ingine kidogo. Nataka huko kote basafishe ili tufanye makazi, hata kulima tulime, watoto wetu waishi vizuri. Juu hatuna ingine kazi. Tuna kazi sana huku ni kulima. Kama kupori wale wajambazi wanatoka, tutaingia na pori tulime ili watoto wetu waishi.
Kwa majina naitwa Blaise Bashige. Mimi ni mzaliwa wa Bukavu, nilikomaa Goma. Jawahi pata shida, tumepata shida limoja ila ni njia ya Pinga ndio tulipata shida kidogo kwa ndugu zetu walipata shida wa watu kama wanaitwa wa Interahamwe, walipata shida kwa barabara, ukafa watu wawili peke yake. Mpaka sasa tunakuwa na 2020 sehemu ambapo wanafanyia kazi, tunaenda hapo. Tunashukuru kimoja, sababu tukienda tu sehemu ambapo wapo tunafaulu, tunarudia tukishafanya biashara bila shida yoyote, ingawa ni sehemu fulani kwa sasa tunatumika wengine wako pale Mamove, wengine wako Maimoya, wengine wanatumika kama Malawi, wanatumika huko sehemu ya Kilia, vitu sehemu mbalimbali ya pori. Ila tunashukuru kimwa sababu wakija fika tu sehemu tunapata kufanya biashara bila shida, ila tu tumepata shida kidogo sababu ya magonjwa, hatufaulu kama kawaida kuhusu biashara yetu.
Kakunja Serafini ni mmoja wa wafanyabiashara wanawake ambaye ni miongoni mwa wanufaika wa usalama na uwepo wa kikosi hiki cha FIB hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama anavyodhihirisha.
Naitwa Mtakwinja Nyamweru Serafini, ni mfanyabiashara hapa Mavivi mbele ya MONUSCO base ya Mavivi. Kuhusu usalama jili yetu, ya kwanza tutashukuru FIB ya MONUSCO kwa usalama ambao wako wanatupatia, ndio yenyewe inatufasilite kuju tufanye biashara juu kama hawafanye patrone hapa, hawatembei kwa kutulindia usalama, hatuwezi tukaweza kufanya biashara. Ila kwa Kwa security ambao wamefanya, wanafanyia security, wanatuchunga, ndio na sisi tunapata juhudi ya kuendelea kufanya biashara.
Bikakunchi anatoa wito kwa wafanyabiashara wengine kuondoa hofu na uoga na badala yake wafanye biashara kwa kuwa usalama unaotolewa na FIB upo kwa ajili yao.
Naambia wafanyabiashara wengine wafanye biashara bila oga, bila wasiwasi, sababu tuna wale ambao wanaotulinda. Tuna FIB security ambao inatulinda kwa ajili ya usalama.
Mafanikio ya uwepo wa FIB na vikundi vyake umechagiza pia kwao kuweza kumudu baadhi ya mahitaji yao katika kuendesha maisha yao.
Kuna mafanikio, watoto wanasoma, wanakula, nyumba tunalipa, magonjwa tunapiganisha.
Na kama mizigo yetu ishaibiwa hapa, me tunaishi hapa mzuri, hakuna mwanaweza sema iko hapa. Ingekuwa vita iko hapa kama leo sai, kama habiko kwa wako wanatuchunga kama sai hatuko tunauzishia hapa, na maana tuko tunatandika hivi juu tuko na kaamani kidogo hapa kwenye tunaikala hapa.
Shukrani sana Luteni Isa Mwakalambo na walinda amani wote huko DR Congo. Na sasa basi ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA Dr. Mwanahija Ali Juma anafafanua chimbuko na maana ya methali isemayo ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hii ni simulizi ya kweli. Alikuweko Nabii Musa ambaye huyu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini alikuweko na Firauni ambaye anajifananisha na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu Musa alikuwa na matendo yake ni mazuri, Firauni matendo yake ni mabaya, anaenda kinyume sana na Musa. Ingawa ni Musa ni mtoto aliyelelewa na Firauni, lakini mambo yake yeye ni mema. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa na wasawatu wamwabudu Mwenyezi Mungu na wasimwabudu Firauni, lakini Firauni alikuwa anapenda aabudiwe yeye. Kwa hiyo Musa, kuna kipindi kwa mfano, inasemekana alikuwa anataka kumkimbia huyu Firauni. Firauni ambaye alifanya mabaya mengi, Mwenyezi Mungu anataka kumpatiliza Musa, akaondoka na fimbo yake, fimbo akaipiga kwenye bahari, bahari ikapasua njia, wakapita na wafuasi wake. Lakini Firauni alipofika katikati ya bahari, bahari ikamzamisha na hakupona. Na inasemekana huyu Firauni mpaka leo hayupo yeye hai, lakini tunakusema kama kizio chake kipo. Kwa hiyo kama ulistaajabu Musa kupiga fimbo akapita pale bila wasiwasi, unaliona kama hilo jepesi, lakini na Firauni naye alipopita kumfukuza Musa, Mwenyezi Mungu alimuonesha ukubwa wake na utukufu wake, akamzamisha na akafa. Kwa hiyo kama uliona ya Musa ni mepesi, lakini ya Firauni ni mazito zaidi, ambayo yanaonekana naye yataendelea kuonekana.
Shukrani sana Dr. Mwanahija kwa elimu hiyo mwanana kabisa. Nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, na kisha subscribe tafadhali kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN juma hili, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.